Isha kabisa baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku ile ya mwisho na utasikia.
Mtu manifestation ya upendo kwanza ni zamiri, na zamiri kisha kufa, manake huyu mtu iko saa ana upendo. Ni kwamba kuna mti ambao
Sasa huko Bisonete kuna nini huko? Nasikia unataka Bisonete.
Bisonete njo bametre banekala kule.
unaona upeleke, anasema mimi sikuiba. Unaona roho ya mwizi, mwizi kabisa, ule mwenye anaitwa mwizi, kuitika ni deja ishakuwa wa diable.
Ule ni mwizi kabisa. Ndiyo.
Unaona?
Balianzaka maisha, hawapendi kuona bengine banafanya lile maisha. Matoweza ku
Na kuna watu wengine ambao tayari wale ambao wana upungufu wa upendo hawana ile tabia ya kutokusapoti wengine. Ina maana naona nikisapoti huyu mtu ataendelea kunishinda.
Ndugu wapendwa, tunakwenda tena kuwasalimu katika jina la Bwana Yesu. Yeye ndiye Mwokozi wetu. Tunakwenda kuwa tena kwenye mitambo ya Asifiwe TV kama kawaida yetu, na asubuhi ya leo tumekwenda kupata wageni rasmi wawili, wamekwenda kutembelea kwenye mitandao yetu, na ni katika kile kipindi tunachokifanya kila siku, ni maulizo kutoka kwenu nini wasikilizaji. Na kama tulivyoongea wiki iliyopita, tunakwenda kuzungumzia kuhusu kwa nini tunakosa upendo kati yetu sisi Wakongomani. Na bila kukawia, nitakwenda kwa mgeni wangu wa kwanza hapa, atakwenda kujieleza, atawapatia jina lake na atawaambia yeye ni nani.
Kwanza ninashukuru kwa kampuni ya Asifiwe. Hakika Mungu azidishe. Ni kwamba kwa jina ninaitwa Ismail Ibrahim Alfan ama Baba Elia ama Baba Elizabeth, na ninashukuru sana kwa hichi kipindi ambacho tutaenda kuzungumzia kwa muda mchache ambao tutakuwa nao hapa. Asante sana.
Ni kwanza umekwenda kusikia jina la ndugu, anakwenda kuitwa ni ndugu Ismail. Na ninakwenda kwa mgeni wetu wa pili hapa, naye pia anaweza akajieleza kama yeye ni nani.
Kwa kweli mimi naitwa Dr. Justin.
Mnakwenda kumsikia yeye ni Dr. Justin. Bo, kama vile tulivyoongelea ni kusema ndugu, kama tumekwenda kuwaalika katika mitandao yetu ya Asifiwe TV, ni kusema watu wanalia sana, wanalalamika sana, wanauliza kwa nini tunakosa upendo katika community yetu sisi Wakongomani. Na swala la kwanza nitakwenda kukuuliza mzee Ismail, ni kweli tunakosa upendo katika community yetu sisi Wakongomani?
Hiyo swali ni nzuri, lakini ni kwamba kuko question mark. Kuna watu ambao hatutasema kwamba Wakongomani hawana upendo kabisa. Kuna watu ambao wana upendo na kuna watu ambao hawana upendo. Kama vile unaweza kukuta kwamba kwa watu wote, si wote ambao wanaweza kuwa wabaya katika umati. Ni lazima kutakuwa watu wazuri na kutakuwa na watu wabaya. Ni kwamba swala la upendo, kuna watu ambao kweli wana upungufu wa upendo na kuna watu ambao wana upendo.
Amen. Ni kwanza mnakwenda kusikia jibu kutoka kwa ndugu Ismail. Po, tunakwenda kwa upande mwingine, tunakwenda kuwa na Dr. Justin. Swala ni kusema ni kweli unakubali kama katika community ya Wakongomani kweli hatuna upendo?
Yeah, kama vile anatoka kuzungumza ndugu Ismail. Mudunia kuna wabaya na watu wazuri, kwa sababu watu wote hawezi kuwa the same people, hawezi kuwa the same, kuwa wabaya na kuko wazuri, na iko tu swala la Wakongomani. Hata ukienda kwenye community zingine, Warundi, wa Sudan, utakuta hiyo hiyo, kuna wabaya na kuna wale ambao wanao upendo. Sio wote ndio hatuna upendo. So nafikiri ndio maana shetani ana exist. So shetani iko, shetani iko, Mungu naye iko.
Ndio maana shetani naye iko.
So upendo uko na chuki iko na fitna iko. Sasa ni jinsi ya wewe kujua ngisi utaishukulia ama ngisi utajicontrol. Je, utafata upendo ama utafata fitna? Nafikiri hiyo ndio najibu kwa hiyo mimi.
Mnakwenda kusikia jibu kutoka kwa Dr. Justin, anasema kama gisi watu wale wamekwenda kuongelea katika community kuna watu wabaya na kuna watu wazuri. Na mzee Justin ameongeza kusema kama ndio maana shetani naye iko, ni kwako wewe kuchagua, utakwenda kuingia katika upendo wala utakwenda kubaki katika fitina. Katika community zote, ukienda katika wa Nigeria, ukienda katika Warundi, ukienda katika wa Tanzania, kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Sasa swala ambalo tunakwenda liona kwenye mitandao ni kusema hivi, watu wanalia sana wakilalamika, na wamesema hivi, kwa nini Sisi Wakongomani tunashindwa kusupport each other, tunashindwa kujisupport sisi wenyewe. Na kwa wale ambao tuliokuwa nao wiki iliyopita wakasema kuna wengine wanapendelea hata kusapoti machina kuliko kusapoti ndugu yake mkongomani katika hiyo hiyo biashara moja wa China wanafanya, na tuna wakongomani wanakwenda kuifanya pia. Sasa ni kwa nini wakongomani tunashindwa kusapoti ndugu zetu wakongomani? Ninakwenda kuuliza swala hilo kwa ndugu Ismail, atakwenda kutupatia jibu.
Ni kwamba ninaweza nikasema kwa ile swala ya kusapoti, kuna watu ambao wanasapoti wengine. Kama sisi tumetoka kuzungumza hapa ya kwamba si wote ambao wanaweza kuwa wabaya, na ni kwamba kuna watu wengine ambao wanasapoti wengine, na kuna watu wengine ambao tayari wale ambao wana upungufu wa upendo hawana ile tabia ya kutokusapoti wengine. Ina maana naona nikisapoti huyu mtu ataendelea kunishinda. Tayari hiyo inaenda inakuwa ni tabia mbaya ambayo mtu amejijengea tayari. Ni kwamba unaweza ukakuta hata kwenye nchi yetu ya Kongo leo, nimesikia hata kwenye habari wa China wanaingia hata kuuza kisombe mubarabara na maji ya baridi, lakini ya kushangaza unakuwa kukuta Mkongomani anamwacha mwenzie anaenda kukamata kubashinwa, anasema hii ya bashinwa labda ndio inaweza ikakuwa ya mzuri.
Hata maji ya baridi
Tanke yote ni sombe. Bon, ni kusema ya kwamba kwa kusapoti kuna watu ambao wanasapoti wengine na wana ile nia ya kusapoti wengine, lakini kuna watu ambao tayari kama jinsi mtumishi wa Mungu John Ngefa anasema ya kwamba kuko watu wenye wako na maele ya pelengendu ama maele ya poloso.
mayele ya pelengendu wala ya poloso ndio mayele ya namna gani hiyo kwa
Manake ni mayele iko ni mayele ya mubaya, manake ni tabia ya mubaya yenye mtu anajiundia ndani. Unaona, inaleta chuki, na hiyo ni upungufu ya upendo. Ni swala moja kubwa sana tunapozungumzia neno upendo. Na ndo katika hata wanafunzi walimuuliza Yesu kusema ni amri gani kuizi zote ambayo ni kuu, na yeye akasimamia kwenye upendo. Lakini tumekuja kuona kwamba hatuna budi kukubaliana, kwa sababu maandiko inatuambia nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo upendo wa wengi utapoa. Sasa ni kwamba tayari kama anasema kwamba hiyo wakati upendo wa wengi utapoa, inamaanisha kwamba kuna watu ambao watakuwa na upendo tu, wataendelea kusapoti wengine, na kuna watu ambao deja kutokana na nyakati, unajua kila kitu inatokana na periode, inatokana na generation a generation, lakini kwa hii time yenyewe tuko ni time ya mwisho. Unaona, ni lazima iwe vile, neno ni lazima litimie, ni lazima tu wengine upendo ushuke na wengine wabaki kwenye msimamo wa upendo.
manake hatuwezi kuyabadilisha kama gisi yalivyo.
Haiwezi kabali kwa sababu tuko mtaa mbaya. Ndio maana watumishi wanaendelea kusema tujitakase, tuwe tayari, ni kusema tuko taa mbaya. Ndio maana watu hawataki kusapoti wengine, ndio maana upendo wa wengi unapungua, kwa sababu upendo ukishapunguka, ujue chuki inakuwa, kutokusameana inakuwa, kritiki inakuwa, kwa hiyo inakuwa mambo mengi. Na hiyo yote ni changamoto ya kwamba tumefikia wakati. Hizo ni dalili kabisa kwa mtu mwenye ana macho, kwa mtu mwenye ana mafikira, anapaswa kumrudilia Mungu kuona hii ni wakati sasa tumefika wakati mubaya. Na ndio hata maana watu wanauana huku na huku, ni kwa sababu hiyo ni lazima neno litimie.
Nikiwaza tunakwenda kukufuata vizuri sana, na hayo mambo nakwenda kuongelea ni mambo ya lazima sana hata kwa watu ambao wanaotufuata, naamini kama watakwenda kufaidika ndani na wanatufuata tena kwa makini, na nikiwaza ingawa kama wana maswala watakwenda kuyauliza kwenye namba ambayo inayopita kwenye skrini hapo, tutakuwa tayari tena kwenda kuyajibu. Na ninakwenda kwa Dr. Justin. Nina swala moja tu nakwenda kukuuliza. Sasa watu wanasema kwa nini sisi Wakongomani tunafurahia shida za Wakongomani wengine? Kwa nini sisi Wakongomani tunafurahia matatizo ya Wakongomani wengine?
Kama vile alivyojibu Ismail Elia amesema vizuri sana. Na unajua kama maisha ni competition. Ndiko competition kama anasema ni wakati ya mwisho kweli kila mtu iko napenda kwele premier. Alors mkati ya Lingala wanasemaka kokende liboso za kokoma te. Una comprendre? Kuna wale wenye walianzaka maisha hawapendi kuona bengine banafanya lile maisha. Matoweza kuwa ulianzaka business ama ulifanya ulisoma sana 20 ans passé. Na mwenyewe angali natoka tu kumasomo anakia pale anakuwa president. Est-ce que unafikiri ule wa 20 atafurahi?
Hawezi kufurahia.
Hataitika. C'est la même chose. Ni kama vile mariage. Tukamate exemple, mimi niko nashindwa kuoa. Mais nikipata mwanamke na sasa nataka kuoa, labda rafiki yangu ama mtu mwingine fulani naye alimpendaka, mais ule mtu ule fille haikukuwa destin yake.
Kila mtu iko na destin yake and God have a plan for each one of us. Na Mungu anatupatia different talents. Umwe iko maître mkusema bongo.
Umwani maître mkusema bongo.
Ile ni kweli. Bengine biko ba maître mcritiquer benzabo, bengine biko ba maître mkuridiculiser benzabo. Mais c'est la même chose tunaviona hata même ma église. Unakuta leo balikuwa pamoja, église inagabulikana. Ile ni upendo, na bale bale ndio baliko natufundisha sasa tupendane. Sasa il faut kwanza wewe pia unakuwa exemplaire ya ile upendo.
Maanake kama nakufuata vizuri, nasema chuki imeanzia katika kanisani.
Inaanzia mkanisa.
Kwa leo mnaweza kuwa muliingia katika kanisa ilikuwa moja, alafu kisha siku mbili bana gabulana. Huyu pasteri anaenda kushoto, huyu mwingine anaenda kuume.
Upendo inaisha.
Sasa pale mapasteri nao walikosa mapendo. Sasa swala ni kusema batakufundisha nini?
Exactement. Utanifundisha nini? Ama quel exemple mimi utanipatia? Tukamate exemple ya mtoto. Unazala mtoto yako. Kama unavuta bangi, siku na anavuta bangi usimkataze. Sasa kwambia mbona unavutaka na kufanya kitu? Unaona? Donc wewe kama vile parama, kama vile mchungaji, kama vile tunasemea upendo, wenyewe unapasha kwa mfano. Anasema bwana, usikunywe pombe. Kisha mimi nakuta wewe unakunywa vin. Sasa mimi njo nikikunywa iko mbaya, mimi wewe ukunywe iko mzuri. Ile yote ni upendo. Donc upendo inaanzia kwanza kwa wewe mwenyewe. Tout ça commence par toi-même. Donc wewe ndio unapasha kuwa exemple. Unasema ah, kaka yangu ama dada yangu, no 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 no. Mimi siendake ku boîte de nuit, kule utakufa, kule utapata marazi. Kisha yeye tena ule ule akukute Bisonete njo kuko narukia. Atakwambia
Sasa huko Bisonete kuna nini huko? Nasikia unataka Bisonete.
Bisonete njo ba maître banekala kule.
Manake Bisonete kule njoo mapepo yote iko.
Ziko za kila modèle, za mrefu, za mfupi, za mweusi. Donc hakuna na bachungaji bengine na bajue wanaenda Bisonete kule.
Hapana.
Hata majina mais mimi nasema kweli, mimi najua ba pasteur, mais tunakutana kule les oiseaux de même plumage, shibo tunajuana kule kule capital ku Maison Blanche.
Anasema bongo. Mnakutana na wapi? Sasa kuna kanisa inaingilia huko Bisonete ndio mnakutana na wachungaji wala kuna nini huko?
Ah, kule kule tunakutana ma mission zingine kule. Utakuta anadanganya kwa danganya mama mchungaji asema oh, ndio vile nilienda kumtembelea fresh. Sasa akukia kunitembelea, ulikia njo kutafuta, ulikia kutegea huko. Maana kunyumba urizike. C'est ça. Alors kama vile upendo, nitamwambia hapana papa, wewe uko marié, hapashe kuwa mwema milie ya hivi. Una comprendre, hauwezi hautajicomparer kama mie ama il faut ni apprendre kupitia wewe. Sasa kama yeye upendo hauko na manifeste mbele yangu, tuvo tunakutana Bisonete, shi wote tunakutana mu maboîte de nuit. Sasa utanifundisha nini ama utaniambia nini? Alors upendo, ile neno upendo na haiko facile. Haiko hata facile kuapprendre asema uitnani. Na mmoja anaoa yeye na bibi yake wanakala mle, ameambia hata bibi yake chérie je t'aime. Mais my love you zinatoka Bisonete kule. Lakini nashukuru sana. Unajua katika maonyo tunavyozungumza sana kuhusu communauté yetu, nyumbani ni nyumbani. Mwangalie wanasemaka home is home. Hatutafuata juu Basudani bamoya bana upendo njo Bakongolea mapasha kwa vile. Hatutafuata par exemple bandugu yetu pengine akijikuta quelque part kwenye iko mkabila fulani, ye haiko tena Mkongomani. Mais tukikutana pamoja, sasa na mimi niko Congolais. Sasa baba wewe si nikusikia jana unaambia batu kula sema kwa Mkongomani. Tena kuna unakuwa tena
Manake akiwa kwa Nigeria ni Nigeria, akiwa kwa Burundi ni Murundi.
ni Nigeria.
Na akikuwa tena kwenye Wakongomani anasema yeye ni Mkongomani. Wewe ambao una tabia kama vile hiyo, nikiwaza unakwenda kusikia ushauri kutoka kwa Justin, kwa nini unasikia haya ya kabila yako kusema kama wewe ni Mkongomani?
Exactement. Donc tutasaidiana eh. Tout ça, ça commence par l'amour. Il faut tunaambiana kweli. Na katika ule ule upendo, mimi ukiniona na makosa usisikie haya kuniambia ama usiniogope. Jua hautanisaidia ama kama kuniambia kunionyesha kosa langu, ndaendelea kufanya ile kosa. Na iko sababu mtu anakuwa na furaha na bena nafanyaka. Alors que niko nilisha kukwaza, mais unashindwa kuwa na ile upendo ya kuniapprocher juu niambie. Mimi ukifanya kosa nitakwambia uko malaya. Mimi nakuonaka fasi fulani, so navala maferme, so navala hivi. Na kesho ndio tatuimbia mkanisa. Badala yetu wengine mimi
Ya hiyo ni kweli, unamwambilisha ukweli na hapo utakuwa umemsaidia.
Exactement. Na mimi unaniambilisha kwa hapa Mr. Justin huku kameme na talaa umesoma kidogo. Kameme achana na masigara, au acha kunywa pombe. Unanipenda ndio maana unaniambia na wewe nakwambia na wewe ache bumalaya. Kila mtu yuko na tuko respect réciproque.
Wewe unanionyesha mazambi zangu na mimi nakuonyesha za kwako. Leo tu niko tunaangalia, niko angalia ma TV, pardon. Unaona ki baimbaji yetu bengine bashakuwa ba musicien. Biko napiga madansa utafikiri muwenge muziki. Alors que biko nakwambia na malinge uti na lola, kila kitu mnapasha kuwa ordre. Alors kama kuja ile ndio
Ndio, ile ni kweli, mkila kitu mnapasha kuwa ordre, na pako ile malinga ya kubisonete na malinga yenye inapasha kuwa mkanisa ya Mungu.
exactement, na ndio maana ile upendo ça commence par nous-mêmes. Tunaanzia kushie. Kuko basere mingi benye bananijua sana. Na bote mimi nabaonaka bisonete. Tukienda kukanisa tunaimba nyimbo ya Adorons l'Éternel. Tukirudia huku tunakuwa mu Beyoncé. Sasa na mtu akikwambia chacun pour soi, Dieu pour tous. Mimi sikukwambia kwa ubaya. Nakwambia kino ya d'autres comportements koshi betu bengine benye bana baitaka mulugha ya kwetu hungwe arafabijachi, manake kiomboombo to mutukane aye ataenda tena kule ile vilonda kule kule. Donc ato mtukane hata changer yake kule, atabakia yake cha weusi yake ile ile vile. So c'est la même chose. Mais ce n'est pas que non, il faut tuchoke kwambiana. C'est par là que mtu anashanjaka. Mbona mtu anasema sema sana concernant ça? Donc mimi nafanya mubaya. Na unaniombea pia. Hapana tu kuniambia. La prière aussi ça aide. Sio kwa kuniambia sasa mimi nakuombeaka sana. Ile inakuwa hypocrisie. Wewe niombee kisiri siri kule. Na Mungu pale ndio atanisaidia na mimi. Peut-être ataniapprendre une nouvelle kuassister to perform ile upendo yenye tuko tunasemea hapa sasa. Mais encore mimi nasisitiza, ce n'est pas seulement nous les Congolais. Ni mudunia yote. Mudunia tukamate par exemple president wetu hapa mwenye tuko naye leo. Mimi namwambia kama nasema kwa sauti pia na kwa mdogo yake na shetani mimi hatujui. Juu sasa kwa propaganda anatudanganya danganya American first. Leo la shengea mule anasuspendre Sudan, anasuspendre Somali, siku mwana analala kale vuta nini, asema Afrika yote. Ile upendo na vile tunaviona hata mu bazungu. Mimi sasa naona mzungu analetea mtu vitu, mimi sidhani na kama anakupenda. Sasa ile hypocrisy, ushaona ngisi mzungu anachekaka. So c'est ça, en tout cas njo réponse yangu leo, nashukuru sana.
Tunashukuru tena, nikiwaza wasikilizaji wamekwenda kufata shauri kutoka kwa ndugu Justin, na amependa tena kupana shauri kwenu ninyi ambao mnaenda Bisonet, mnaacha wamama nyumbani. Amesema kama hiyo pia ni ingine alama ya kukosa upendo katika hata nyumba zetu. Juu wakati tunapozungumzia upendo kati ya Wakongomani, tunaona ni upendo nyumbani kwetu tulipotoka, tunaona upendo kanisani, tunaona upendo katika community. Si upendo peke yake, lakini ni upendo katika yote tunayoyafanya. Na kama una tabia ya kuacha mama peke yake nyumbani, unadanganya kama gisi mzee Justin alisema ulienda kumtembelea Justin, kumbe umeenda kwenye biashara nyingine huko Bisonet. Hiyo ni tabia mbaya, inaonyesha kama na wewe pia unakosa upendo. Na hange ndugu, usije ukapata adhabu kutoka kwa Mungu juu ya hizo njia za kwenda Bisonete huko. Ninakwenda ngambo ya pili kuuliza tena ndugu yetu hapa Ismail. Sasa tunaweza tukafanya nini ili upendo, unapana ujumbe gani kwa wasikilizaji ili upendo utawale tena katikati yetu? Na isingelikuwa upendo wa unafiki kama gisi maandiko yanavyosema, upendo wa kweli hauna chuki. Upendo wa kweli hauna fitina. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya. Unaweza ukapana shauri gani kwa wale ambao wanaotufuata kuhusu ili swala la upendo kati yetu?
Unaona, mtumishi wa Mungu, kwanza nilimfuata ndugu Justin, anazungumuza mambo ambayo katikati yake kuna ushauri. Ni kwamba mwenyewe ana masikio ya kusikia, basi itakuwa ni hivyo, inaweza ikambariki. Juu neno la Mungu linasema, alisema kitu kimoja, tusiache kushauri, tusiache kuendelea kuhimiza watu. Inamaanisha kwamba hata maandiko inasema kwamba katika mashauri mengi kuna kuja wokovu. Ina maana mtu hata asiposikia, hata neno la Mungu pia kwenye Zaburi inasema ya kwamba Mungu anaongea na mwanadamu japo mara moja ama mara mbili hata mara tatu, japo mwanadamu ajali. Unaona? Ni kwamba kwa hii taa yenyewe tuko kuna waimbaji wengi, aidha mwimbaji mwingine alisema tala si mazonga moto. Inamaanisha kwamba hata kama ulikuwa wapi, lakini rudia nyuma, angalia nyuma kwanza. Angalia nifanye nini tena. Unaona, angalau nimrudilie Mungu. Source ya mtu kuwa na upendo kwanza ni kumrudilia tu Mungu. Juu hauwezi ukakuwa na upendo huko kinyume na Mungu. Yoyote mwenyewe amepungukiwa na upendo haiko na Mungu.
Hiyo ni kweli.
Unaona, haiko na Mungu kabisa.
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu roho ya Mungu ni roho ya upendo.
Iko kwenye kuko mapendo.
Deja umeshazungumza hapa ya kwamba na dalili za upendo utaziona kwa ule mwenye anamwamini Mungu na ule mwenye kabisa anamcha Mungu, ni lazima awe na ile matunda yenyewe umetoka kuitaja hapa, uvumilivu, kusamehe, kadhalika, hivyo vinapasha kuwa. Na ni kusema ya kwamba probleme iko hasa kwa hii nchi yenyewe tukwemo ni iko serie, ni kwamba nyumbani tulikuwa na njaa ya nani ya watu kupata chakula ni shida, lakini mtu kabisa ananenepa kiroho, anaendelea vizuri kiroho kwa sababu kumcha Mungu kwake eko na temps, unaona. Lakini huku inakuwa au contraire, tuna shiba kimwili lakini kiroho tunazimia, unaona.
Ndiyo. Tuko wenye njaa.
Maana tuna njaa kali sana, yani ukimwangalia mtu njaa kali sana muroho, unaona. Ukiangalia hata mubudget anapiga budget za mambo ya mwili tu, lakini mambo ya roho hakuna budget.
Ndiyo. Hakuna bado.
Unaona, hakuna taa ya mambo ya kiroho. Mimi kuko tatu, hii mwaka tauza nyumba, hii mwaka nitafanya hivi, hii mwaka tanani. Mimi ajui ya kwamba anaweza kafananishwa na ule tajiri mwenyewe Mungu alimwambia, unapanga hivi vyote, mimi leo njoo nakukamata. Unaona?
Hiyo ni ukweli. Anasahau kama ambaye anaongoza yote kwa hatua ya ushindi ni Mungu peke yake.
Ni Mungu. Ndio maana nina shauri ya kwamba watu wamrudilie Mungu.
Yes.
Na watakapomrudilia Mungu, deja mtu atakuwa na zamiri. Juu mtu manifestation ya upendo kwanza ni zamiri.
Ndiyo.
Na zamiri kisha kufa, manake huyu mtu iko saa ana upendo.
Hana upendo, anastahili kufa.
Ni kwamba kuna mti ambao unaweza ukakuta ni mti unaangalia, mti mbona mzuri, lakini mmo ndani kuna vidudu venyewe viniko namaliza ule mti pole pole, na hiyo ni zambi.
Ndiyo.
Unaona, zambi inafananishwa na jinsi nimesema kwamba mwanadamu ni kama mti, lakini katika mti unaweza kuona mwanadamu anapendeza, lakini ndani, ndio maana neno la Mungu linasema mwenye dhambi tayari ameisha kufa.
Ndiyo.
Hata kama anatembea, hata kama unamuona yuko hai, lakini katika ulimwengu wa roho amesha kufa.
Amesha kufa tayari.
Unaona? Ni kwamba atapendeza tu kimwili, lakini mbele ya Mungu, kwenye macho ya Mungu anaona kama huyu anaisha kuwa mufu.
Ndiyo.
Unaona? Ni kusema ya kwamba watu kwanza wamrudilie Mungu. Watu wakishamrudilia Mungu, hiyo dhamiri ikishafufuka, kwa sababu dhamiri imeshakufa tayari, inatakiwa ifufuke tena. Na kama jinsi neno la Mungu linasema, Yesu anagonga mlango, ko, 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 ko. Atakayefungua atakaribia tena. Haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi umefanya, lakini dhamiri, conscience irudie, kama jinsi mtumishi amesema, ndugu Justin, hiyo tabia biso itaondoka, kwa sababu tayari unakuwa na hofu ya Mungu, tayari una nia ya kumsogelea Mungu, tayari una nia ya kuitwa mtoto wa Mungu, na tayari utakuwa na upendo.
Itaondoka. Ndiyo. Ndiyo.
Ile ni kusema ya kwamba ndugu aliongea tena neno moja kwamba hata Yesu alisema ufalme wa mbinguni unapatikana miongoni mwenu. Inamaanisha kwamba upendo si kanisani, upendo uanzie nyumbani.
Uanzie nyumbani.
Kama upendo unaanzia nyumbani, seke kanisa itakuwa mzuri, itajaa upendo.
Itakwenda kujana upendo.
Na ndio maana unaona trouble ziko mingi hata kwa frere, hata kwa babu nyumba, unaona. Kwa sababu mtu akikuwa na upendo hata kufai,
Ndiyo.
hakuna neno ngumu ambalo litamfanya yeye asisamehe.
Ndiyo.
Unaona, hakuna.
Hapo ni kweli.
Unaona, iwe bwana iwe bibi, hakuna.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu shetani anakuja kuona ya kwamba maandiko inasema nini, ya kwamba mwenye hataweza kuchunga nyumba yake, atawezaje kuchunga umati wa Mungu?
Hawezi kuweza.
Unaona, ni kusema ya kwamba fonction ya nyumbani, Mungu anahesabia nyumba, na ndio kwenye atake ya shetani kwa kwanza nyumbani, amharibu kwanza mtu, siku kanisa, amharibie kunyumba,
Ndiyo. Aende kanisani mwenye kuisha.
anaisha malizika. Sasa inamaanisha kwamba huyu mtu ameshakuwa atake kumanyumba, hata mabunyumba shetani ana wivu sana hasa na mabunyumba. Ndio akikuwa fortione kama mtu tuseme Obama leo kama alikuwa rais aiza Trump aiza mwingine, ni kusema nyuma yake msaidizi wake yuko pale. Unaona mtumishi, ni kusema ya kwamba kama mtu tumrudilie kwanza Mungu, faizi mrudilie Mungu, kwa sababu faye kisha mrudilia Mungu, jinsi Fresh Star alisema unatoa pale ya kusema I love you kwa mkeo.
Unaenda sema I love you ku bale ba malaya ba bisonete.
Aiza pale ya kuuzia mtu ni la même chose, unaweza wakuta amgharamiagi mke wake, lakini gharama zote zinaishia kule maeneo.
Na njoo ba baby baby. Bisonete.
Bon, ni kusema me analia makrize. Unaona, seke kunyumba krize. Me kule krize haikuwaki. Unaona? Sasa unakuja kukuta ya kwamba hata kukongo bako ile tabia iko, si tu kukongo partout, unakuta mama anakula sombe, me kule wengine bako nakula nyama. Uko unaona? Hiyo ni mfano. Bwana mmoja alikuwa ni dealer. Alikuwa ni dealer, alikuwa anauzisha magari. Lakini bibi yake anamtreat mubaya. Sasa huku nje alipatia malaya mwingine gari. Unaona? Sasa bahati mbaya mke wa mnyumba Na ule malaya banagongana munjia. Bibi anamwita bwana, nimefanya ajali huku, uje unisoutenir. Bwana anamwambia niko busy, tafuta mtu yote anaweza kukusaidia. Huyo mwenzake malaya anamwambia, ah, angalia sasa mwe wenyewe mnapenda mnasema mko na babwana. Subiri sasa mimi nimwite bogare wangu, tuone kama atakuya ili uone sasa njoo benye banayua kupenda. Kumbe sali mwita nani bogare, kumbe bogare njoo bwana wa ule na zote gari ni zake. Unaona, sababu ni dealer, unaona. Gari zote ni zake. Me sasa sana kuja anakuya kupiga macho, aba bote na hii yote magari ni yangu, unaona. Me anasikiliza ule malaya kuna mchambula bibi yake, unaona, mama wa batoto yake. Frère kamuluma sana. Anamwambia kwamba huko anamtukana maneno ya mubaya, huko umbwa we, angalia unaenda, njoo maana hujui hata kupenda, unaenda unaona bakujali. Me sa ule baba alienda kutokea, alimnyang'anya ule nani, na bibi alishangaa, akamwambia leta hapa ufunguo. Akamwambia ule malaya leta hapa ufunguo. Okay, leta gari. Leo nilikuwa namtukana huu umbwa, sasa leo nataka kuonesha kwamba wewe ndio umbwa, kwa sababu nilikuwa tu nakuchezea, lakini mwenye haki zote ni huyu. Huyu ndio mama watoto. Kwa hiyo mama watoto, ninaomba samani, unisamee. Unajua si binadamu ni vile, si wanaume ni hivyo, lakini kuanzia leo mimi unisamee kabisa, sitarudia tena. Na mwanamke alikuwa tayari kuona mwanaume anamrudishia ile uneri. Unaona, inarudia baki mbele ya nani?
Lakini kuna wengine sasa pahali arudishie mwanamke wake wa nyumbani ile heshima anakwenda kuipatia wale wa malaya wa barabarani.
Ndio hii hapo tulisema tayari, hapo tulisema ya kwamba ule mtu mwenye anafanya hivyo tayari dhamiri imekufa.
Hapo ndio matatizo sasa. Huyo amesha kuwa upande wa shetani.
Huyo ni déjà, unajua mtu akikuwa upande wa shetani hata mshauri namna gani? Unaona? Hiyo kabisa. Kuko mtumishi wa Mungu kama ni Paulo alisema kwamba kuna wengine tumewakabidhi tu shetani. Hakuna mwae.
Hao tulishaacha waende.
Hakuna mwae. Kumrudisha ule ni tabu.
Alishakuwa mbali sana.
Unaona? Bon, katika swala la wokovu kuna watu wale inapitia. Mtumishi wa Mungu aliwahi kuhubiri akasema ndugu aliiba pine. Bundugu kuiba pine, bakamwambia bwana tosha pine ya batu, unaona, upeleke. Anasema mimi sikuiba. Unaona roho ya mwizi, mwizi kabisa, ule mwenye anaitwa mwizi, kuitika ni déjà ishakuwa wa diable.
Ule ni mwizi kabisa. Ndiyo.
Unaona? Bana mkamata hapa kupantalo. Nyangula mtu. Basoda bana, ah, huyu ni nani? Huyu ni mwizi. Ah, hivi ndio bana kamataka mwizi. Hapana, acha sie tubaoneshe jinsi banakamataka. Bana mfunga ile yenyewe banaitaga hii kilali kinakuwa manake sauti kutoa ni problem.
Balikuwa wanaita kunyumba kwasa kwasa.
Hiyo. Mais malgré ça ule mtu anakangala kutosha pine. Na anajua kwenye pine iko.
Anakatala kutosha pine.
Anakataa.
Alikuwa na roho nguvu ya maajabu.
Unaona? Nguvu ya njoo maana tunasema batu ba shetani. Habana batu ya mchezo, anaweza kaua, anaweza kafanya chochote. Mtu wakati shetani anamuvamia, hata kuacha bwanake ni kawaida. Hata kuacha mkewe ni kawaida. Kwa sababu kwake huruma umeondoka, na aweza kakula hata mtu mzima mzima. Ndio maana tumesema ya kwamba watu warudie kwenye upendo. Watu wamrudie Mungu. Watu watengeneze matendo. Hata Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kila mara anawaambia munirudie mimi. Unaona, wakati mnanirudia mimi, mimi mzazi nitawapokea na nitawatengeneza tena vizuri, kwa sababu sisi tumetengenezwa kwa matieri na kwa uwezo tu wa Mungu. Ni yeye wa pekee mwenyewe anaweza tena kamfinyanga, kama jinsi kitabu cha Yeremia inasema, jinsi udongo ulivyo katika mikono ya mfinyazi, ndivyo jinsi na mwe batu mko kwenye mikono yangu. Ina maana mtu kama mtu ni Mungu tu. Kuna mtu mwingine anasema hata bulongo bukeuke hapa damu mishi tabadilika. Unaona, mama yangu kuko batu bako na bilapo vya ajabu. Mama yangu afufuke njoo mimi nitakusamee. Na leo kama jinsi frere alisema kuko batu bako na hypocrisy njoo inatawala. Nimekusamee metu sisalimianake. Ule baba nimeshamsamea, me tukikutana kila mtu kivyake. Me déjà ile iko upendo, wewe sema tu mimi sikukusamee, inaeleweka.
Na haukusamee. Na haukusamee.
Una inaeleweka. Tusikwete oh mimi nimekusamee me ushuki yake mu ofisi yangu. Mimi nimekusamee me salamu yako upatie mtu mwingine. Bon. Na ile njoo iko mingi hata inatakia hata kwa Kristo kwa sasa, ilifale batu bamrudilie Mungu ili twende mzuri. Ni ile mtumishi.
Ya tunakwenda tena kusikia kutoka kwa ndugu Ismael kama gisi amekwenda kuongea tena kuhusu swala la upendo. Na nikiwaza tuko tena kwenye Asifiwe TV na tunakwenda kuongelea tu kuhusu kwa nini sisi watu tunakosa upendo. Nina swala moja nakwenda kumuuliza tena Dr. Justin. Mtu mmoja akasema hivi, aseme kuna hata wakati mkiwa kanisani Pasteri anasema salimia jirani yako. Bo, kuna ule ambaye anaruka jirani yake ambaye alikuwa hapa, anaenda kusalimia jirani ambaye alikuwa mbali, kwa kuwa anajua kama yeye na huyu ambaye yuko karibu yake ni baruti na moto abasikilizanake. Sasa inafanyika namna gani? Ninyi watu mnaomba Mungu huyu umoja, Roho Mtakatifu huyu umoja, mnaomba Yesu huyu umoja, lakini mnakosa tena upendo katikati yenu na mnaingia katika kanisa moja.
Njo maana unakuta hakuna hata maana ya muhimu ya kwenda hata kukanisa yenyewe. Na je pense que ile ndio itasaidia hapa Houston. Hatuko batu bambaya, hatuyafanya zambi za mingi kushinda shetani yeye peke, mais avec Dieu pale ndio tutaweza. Mais kama hakuna upendo, hakuna upendo na Mungu naye, tout ça c'est écrit dans la Bible. Vyote inaanza na mapendo. Kupenda mwingine njo itakufanya wewe mfanyie mtu mwingine, ama itakufanya kuwe honnête na mtu mwingine. Juu sinisha kwambia kila mtu iko maître mkote yake. Kwa wengine kwa maître hapa akikupiga bongo unasema antuka huyu mtu alisema kweli. Tanzania wanasema ile ni uongo ya kufanana na kweli. Pourvu que mtu aikatale, itakuwa ishakuwa trop tard, ushampiga magifle, una comprendre. Na pourquoi unampiga ile magifle? Parce qu'il y a pas d'amour. Na kupretend kukuwa hypocrite, ça ne t'aide pas. Na comprendre. Tulizungumzia hapa kusema support each other. Kama sikupendi na kusupport kunini? Kwani kuna besoin ukufe? Juu mimi niendelee kuishi. Sasa mais ya l'amour unakuta nyuma na hata Biblia inasema tuchukuliane mizigo. Unaona? Na kuombea na mimi naona niombea. Mungu kumbuka Ismail. Sina budi ya kukwambia sema nilikuombea. Mais utaiona tu itajimanifester puisque vérité c'est vérité, ça ne se cache jamais. On a comprendre. Donc mimi nadhani upendo uko très important, mais vinapasha kuanzia kwa manyumba yetu, inaanzia kushie peke. Mimi nishafika fasi mimi nakuta biko anitukana na wanijue. Asema ule kaka.
Bako na kutukana na hawakujui na uyafikaka pale.
Na wanijue. Safika hata pale mimi nakia kuhubiri juu ya masomo bashaanza nitukana sasa ulari. Na mimi nikawasaidia nikasema tukana na ule Justin kunywaka kweli. Kumbe na mimi ndio niko pale.
Ukasema Justin anakunyaka sana. Kumi na wewe njoo Justin mwenye viko wanasema.
Na mimi Justin niko pale. Sasa tunamaliza critique nikamwambia antuka. Kumbe hapa hakuna upendo. Mule mlikuwa natukana njoo mimi. Kwanza nikapiga tena makofi. Nika una comprendre. Upendo c'est pourquoi unakuta ke ujue sikia mtu fulani anasema mtu mubaya na wewe unakamata unatia mpaka na point d'exclamation unasema inapasha kuwa kweli na una certitude. Upendo. Mais unaweza kusema que non, écoute, usimseme mtu mbaya, fanya suivi yako wewe peke, mjue yule mtu. Na pourvu que umfuatilie mtu il faut utamupenda. Unakuwa na shinda pengine tunashinda hata kulombana misamaha juu hakuna upendo. Unaona? Unasema ah, mimi ni mlombe ule msamaha bumbafu yake. Kwanza ungempiga hata fimbo wamtosha hata na macho ageuke Samson. Unaona? So bila sali mie point yangu, point de vue yangu ya mwisho ni kusema que tout commence par nous-mêmes. Unaona? Inaanzia kushie peke. Hako juu nilifika mkuta mko namsema Tafji mubaya na mimi naanza kwanza na akianza kucheza hapa ni ndombolo. No, so anyways, nashukuru sana, nafikiri njoo jibu yangu ile pale.
Ni kwanza tunakwenda kusikia ushauri kutoka kwa ndugu Ismail na ushauri kutoka pia kwa Dr. Justin kuhusu swala la mapendo. Ni kwako sasa wewe ndugu ambaye unayetufuata kwenda kuyatia katika matendo ili tuone kama upendo utakwenda tena kurudi kati yetu. Na kama vile tulivyosema, tuko tena kwenye Asifiwe TV na tunakwenda kutoa salamu zetu kwanza kwa Pastor Andre Shango, nikiwaza unatufuata hapo mahali ambapo ulipo, ni mchungaji wa kanisa la IMPG hapo Houston. Tunakwenda kutoa salamu zetu kwa Pastor Alimasi Toto, naye yuko hapa Houston, Texas, ni mchungaji katika kanisa la Pentecostist hapa Texas. Na tunakwenda kutoa pia salamu kwa Pastor Willy Liwenje, naye yuko hapo Uvira, ni mchungaji pia katika kanisa hapo. Na ninakwenda tena kupatia ndugu Ismail microphone kama anaweza akatoa salamu kwa watu wawili wala watatu ambao wanawafahamu.
Ni kusema tunawasalimia wachungaji wote wote ambao wanasukuma injili ya Mungu kwa ajili ya kubadilisha. Mungu asaidie kubadilisha watu kurudi katika hii mada ambayo tulikuwa nayo ya upendo. Kwa hiyo ninawasalimu wote Wote kabisa, akiwemo mchungaji Andre, akiwemo mchungaji Alimasi, Pastor Chibangu, wote tu ambao wana ile kiu na hata waimbaji wote ambao wanasukuma Injili pamoja na watoto wangu walipo na mama yao wote na wasalimu tu. Ya, ni hiyo tu mtumishi.
Ndugu Justin, unaweza ukatoa salamu kwa watu wawili ambao wapendao sana?
Ah, mi sina problème na mutu, mi napenda kila mutu. Ah, nasalimia batu yote hapa. D'ailleurs mi nasalimia bale bote benye baliparticipe ku graduate kumaliza shule yao hapa kwenye the Academy of Texas. Alors siwezi kusema individual jina kwa jina, mais watu wote nasalimia bale bote wenye wananijua na tuchikaze to practice upendo. Nashukuru sana.
Na tunakwenda kumalizia hapa kipindi chetu cha leo, na swala linazidi kuendelea. Ukiwa na maono mengine unaweza kutupatia kuhusu nini ambayo tunaweza tukaifanya ili upendo urudi tena katika watu hapa Houston, Texas, piga simu kwenye namba ambayo inayopita hapo chini kwenye screen, na tutakukaribisha tena kwenye mitambo yetu, na utakwenda tena kupana maonyo yako kwa wasikilizaji ambao wanaofuata Asifiwe TV hapo Australia, hapa Houston, katika Marekani yote nzima na hata huko Uingereza pia. Tuna watu ambao wanakwenda kutufuata hata hapo Canada. Na kwa kumalizia tunasema tena Mungu azidi kuwabariki.